5 tumejenga hospitali ya wilaya iko pale imekamilika. Tumepokea shilingi milioni 500. Tumejenga wodi 3 katika hospitali ya wilaya ambazo wodi 3 hizo tayari ziko kwenye hatua ya ukamilishaji, zimefika takriban asilimia 95 ya ukamilishaji. Tumepokea shilingi milioni 250, tunajenga kituo cha afya ya Nyijundu, lakini vile vile tumepokea fedha tofauti tofauti kwa ajili ya miradi ya maendeleo, na hususan tumepokea shilingi bilioni 1 na milioni 80, ambapo hizi zimetokana na mpango wa taifa wa maendeleo endelevu pamoja na mapambano dhidi ya uviko 19, ambapo tunajenga madarasa 40 kwenye shule zetu za sekondari na madarasa 14 kwenye shule shikizi 4 katika wilaya yetu. Na utekelezaji wa miradi hiyo inakwenda vizuri kwa mujibu wa ratiba tuliyojiwekea na kwa mujibu wa mpango kazi tuliojiwekea, ambapo kutokana na fedha za afya, kama nilivyosema, kituo cha afya cha Nyang'hwale kilichopokea fedha shilingi milioni 250. Hizi ni fedha zinazotokana na tozo ya miamala ya simu kama mnavyofahamu. Serikali ilituletea hapa na kituo kinaendelea vizuri. Tunajenga majengo mawili na kichomea taka, na majengo yanaendelea vizuri. Jengo la maabara lipo katika hatua ya upauaji, ishapauliwa, na jengo la wagonjwa wanne OPD tayari liko kwenye juu ya lenta. Kwa kweli tunafanya vizuri sana na tunasimamia vizuri kwa kushirikiana na kamati ya mradi kule kijijini Nyijundu. Miradi ya COVID inaendelea vizuri na takriban asilimia 80 ya miradi yetu hiyo ya COVID tayari tuko juu ya lenta, na mahala pengine tayari wameshapiga bati na karibu asilimia 2 au 3 ndio tuko juu ya madirisha. Kwa hiyo tunaendelea vizuri kwa mujibu wa mpango kazi tuliojiwekea na kadri ambavyo serikali imetuelekeza na kadri ambavyo mkuu wa mkoa ametuelekeza. Tunapoendelea kutekeleza miradi hasa ya COVID, tunawashirikisha sana wananchi. Tunawashirikisha wananchi kwa mujibu wa mwongozo na maelekezo yaliyoletwa na serikali. Hii miradi kwa kweli tumetengewa shilingi milioni 20 kwa kila darasa, ambapo katika milioni 20 hizo tutahakikisha kwamba zinatumika na darasa linakamilika.
Ambapo halmashauri yetu mpaka kufikia mwezi Oktoba tulifanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi milioni 869.3 sawa na asilimia 48 ya kiasi cha shilingi bilioni 1.8 ambazo zimekasimiwa kwa mwaka wa fedha wa 2021/2022. Kwa hivyo fedha hizi tumefanikiwa kuzikusanya kutoka kwenye vyanzo mbalimbali, lakini tunaendelea kuzitumia kwa mgawanyo wa asilimia 40 na asilimia 60, kwa maana ya asilimia 40 miradi ya maendeleo, lakini asilimia 60 shughuli mbalimbali za kuendesha halmashauri. Lakini pamoja na mapato hayo ambayo tunayakusanya kama halmashauri, tumeendelea pia kupokea fedha mbalimbali kutoka serikali kuu. Lakini kipekee kabisa nizizungumzie fedha za miradi ya maendeleo ambazo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amezitoa fedha hizi ili tuweze kutekeleza miradi mbalimbali ya elimu pamoja na afya. Sasa kipekee kabisa kwanza nianze kuzungumzia miradi ya fedha za Uviko 19 ambazo tumepokea kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 80 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 54 kwa shule 16, shule 12 za sekondari na shule 4 za msingi, shule shikizi. Kwanza fedha hizi kabla hatujapokea tulikuwa tuna shida kidogo ya madarasa kwa ajili ya mapokezi ya form 1, mapokezi ya kidato cha kwanza kwa mwaka ujao 2022, ambapo tulikuwa tuna uhaba wa madarasa kama 23 hivi. Kwa hiyo tulikuwa tumeanza jitihada ya kushirikiana na wananchi ili tuweze kujenga yale madarasa na watoto wetu wasipate tabu ya kuingia darasani. Lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais akatoa fedha, na kama ambavyo ameendelea kusema anataka watoto waende kidato cha kwanza wote kwa mara moja. Kwa hiyo kiasi cha fedha ambacho amekitoa kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa 40 kwa shule za sekondari, sisi kilikuwa kimezidi yale makisio ambayo tulikuwa tunayo ya madarasa 23 ambayo tulitaka sasa kuyajenge ili watoto wetu waweze kuingia madarasani.
Kwa watoto 50 kwa darasa moja. Lakini kwa fedha hizi ambazo Mheshimiwa Rais amezitoa tunaweza tukajenga vyumba 40, kwa maana ya kwamba sasa watoto wetu watakaa watoto 40 kwa kila darasa kama ambavyo miongozo kama miongozo ambavyo imetolewa. Kwa hiyo tunaendelea na ujenzi kwa kushirikiana na wananchi, na miradi mpaka sasa hivi ipo kwenye hatua mbalimbali, lakini mingi tumeanza kuwezeka. Kwa hiyo malengo yetu ni kufikia tarehe 15 Disemba kama ambavyo serikali imetuagiza tuweze kuwa tumekamilisha miradi yote. Kwa hivyo na sisi tunaenda nayo kwa spidi hiyo hiyo, na tunaendelea kushirikiana na wananchi na zile nguvu kazi ambazo wananchi wanaweza kuzifanya kama kuchimba misingi walifanya, kukusanya mawe walifanya hivyo ili tuweze kutekeleza miradi kwa wakati. Kwa hivyo hayo ndio yaliyofanyika kwenye masuala ya madarasa. Lakini pamoja na madarasa hayo ambayo ni ya Uviko 19, kwa fedha za Uviko 19, tumepokea pia fedha kwa ajili ya ujenzi wa huduma za dharura kwenye hospitali ya wilaya kiasi cha shilingi milioni 300, ambazo hizi sasa tumezipokea kama wiki iliyopita hivi. Tunaendelea kufanya taratibu za kuhakikisha tunapata mafundi na kwa maelekezo ambayo ofisi ya Rais TAMISEMI watayatoa. Kwa hivyo kwa kifupi hivyo ndivyo tunavyoendelea, lakini sambamba na fedha hizo pia tumeendelea kupokea fedha zile zilizopo kwenye bajeti sasa kama ambavyo tulipanga. Tumepokea fedha nyingi tu za ukamilishaji wa madarasa, za ujenzi wa vyoo, ujenzi wa miundombinu ya maji kwenye shule za msingi. Kwa hiyo miradi yote hiyo kwa pamoja inaendelea na tunaamini kabisa miradi itafanyika kwa wakati ule ambao umepangwa. Kutoa 10% ya mikopo ya kuchangia mfuko wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, ambapo mpaka sasa hivi tumeshachangia kiasi cha shilingi milioni 52 kutoka kwenye mapato ya ndani, lakini tumetoa mikopo kwa robo ya kwanza, tumetoa mikopo ya milioni 78, na sasa hivi tuko kwenye maandalizi ya kutoa mikopo tena, japo robo ya pili haijaisha. Tumeona tu kwa sababu kuna fedha tayari zimeshakusanyika, zisikae kwenye akaunti, tuwakopeshe vijana, wanawake na watu wenye ulemavu ili waendelee kufanya shughuli za kimaendeleo. Basi kadri tutakavyozidi kuendelea kuzikusanya tutakopesha tena kwa robo hii ya pili tutakopesha mara mbili. Kwa hiyo tuko kwenye mchakato ambapo wiki inayokuja tutatoa mikopo ya milioni 47 kwa vikundi ambavyo bado tunaendelea kuvikagua na kuona shughuli zao zinaendaje. Kwa hiyo masuala hayo yote tunaendelea nayo na kwa ujumla tunaendelea vizuri. Kwa ujumla tunaendelea vizuri, isipokuwa kuna changamoto kidogo hasa kwenye masuala ya mapato, ukusanyaji wa mapato. Tumeona kukusanya mapato pamoja na kuwa tunatoa elimu kwa wananchi wetu ili waweze kutoa mapato kwa hiari kulingana na sheria ndogo ambazo tunakuwa tumezipitisha, lakini bado kunakuwa kuna ugumu wa hapa na pale wa kutoa mapato kwa hiari. Kwa hiyo na sisi tumejiimarisha vizuri kwa timu yetu ya mapato hapa, kwa tunafanya patrol mbalimbali ili kuhakikisha sasa tunawakumbusha kwanza wananchi waweze kutoa ushuru na tozo mbalimbali kulingana na sheria ndogo zilivyopitishwa, lakini pia na wale ambao wanakwepa nao pia huwa tunafanya patrol na kuwakamata na kuwatoza na fine